Na wakati ukitafakari hayo kutoka Tanga, tujiunge sasa na mwandishi wetu kutoka mkoani Mara mwenye taarifa isemayo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu wawili, Elias Charles na Bryston Ngaga, wote wakazi wa Nyegezi mkoani Mwanza, kwa tuhuma za kusafirisha magunia 15 ya dawa za kulevya aina ya mirungi yenye ujazo wa nusu tani wakitokea Tarime mkoani Mara kwenda jijini Mwanza.
Kamanda wa polisi mkoani Mara, Ramadhani Ng'anzi, amesema kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa katika kijiji cha Muriaza wilayani Butiama. Hii hapa ni taarifa yake Emmanuel Amasi kutoka Mara.
Kukaza uzi katika kukabiliana na wasambazaji na wauzaji wa dawa za kulevya nchini, lakini wasafirishaji bado wanaichokoza serikali, ambapo jeshi la polisi mkoani Mara baada ya kupata taarifa za uhakika za raia mwema mmoja limefanikiwa kuwakamata wakazi wawili wa Nyegezi mkoani Mwanza wakisafirisha shehena kubwa ya dawa za kulevya aina ya mirungi kwenda kuuza jijini Mwanza. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara Ramadhani Ng'anzi anasema gari hiyo ndogo aina ya Toyota Carina yenye namba za usajili T784 DFB iliyojazwa mirungi gunia 15 zenye ujazo wa nusu tani ilinaswa na askari wa doria ikielekea mkoani Mwanza, huku ikiwa imepita makumi ya kilomita bila kukamatwa kutoka kwenye mpaka wa Sirari hadi katika kijiji cha Muriaza wilayani Butiama.
Askari wa doria wakiwa doria katika maeneo hayo waliweza kuikamata gari moja aina ya Toyota Carina yenye namba za usajili T784 DFB, na ilipopekuliwa ilikutwa na kiasi kikubwa cha mirungi ambayo ni madawa ya kulevya kiasi kipatacho nusu tani au kilo 500 ambayo zikiwa zimepakiwa kwenye gari hiyo, na mirungi hiyo ilikuwa imefungashwa katika viroba vidogo vidogo.
Katika tukio lingine, jeshi la polisi mkoani Mara linamshikilia mama mmoja Pili Charles, mkazi wa Majengo Bunda mjini, kwa tuhuma ya kusababisha kifo cha mtoto wake mwenye umri wa miaka 9 kwa kumpiga na fimbo mara mbili kisogoni kwa madai kwamba mtoto huyo alimwibia shilingi 8,000.
Mama huyo aitwaye Pili Dota Charles miaka 25 na mwenyewe tunamhoji, na chanzo hasa cha kupewa adhabu hiyo ni baada ya kutuhumiwa mtoto kwamba ameiba shilingi 8,000 kutoka kwa mama yake, na hivyo ilipandisha hasira mama yake na kuamua kumwadhibu, na matokeo yake tuseme mtoto alipoteza maisha kutokana na kipigo hicho.
Huko wilayani Serengeti, mganga wa zahanati ya Romchanga Mariam Buyogera naye ameingia matatani baada ya kushindwa kumsaidia mama alienda kujifungua na mama huyo kupoteza mtoto wake mchanga.
Mama mmoja mjamzito aitwaye Mugesi Boke mwenye umri wa miaka 28 ajifungulia nje ya zahanati baada ya kukosa huduma kutoka kwa wauguzi au kutoka kwa mkunga katika zahanati hiyo. Bahati mbaya miongoni mwa watoto wake wawili mapacha, mmoja alifariki dunia kutokana na kukosekana kwa huduma ya uhakika kutoka kwa nesi ambaye alipaswa kufanya kazi yake ya kumsaidia mama mjamzito kujifungua.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.